Sasa hivi Chunya, wilaya Chunya tunataka iwe ni wilaya ya kimkakati. Najua nyie huwa mna wilaya zenu zinaitwa wilaya za kipolisi, kuna mikoa ya kipolisi. Na Chunya sasa hivi iwe ni wilaya ya kimkakati, kwamba dhahabu hii tuilinde kila mmoja wetu na tutoe taarifa za utoroshaji, kila mmoja awajibike kutoa taarifa ya utoroshaji. Sasa kwa sababu tumechafuka, ndugu zangu, hatuwezi kukaa kuendelea kulaumiana. Tunapaswa tujipange kwamba yaliyotokea yasijirudie. Na kwa bahati mbaya zaidi yametokea polisi. Kwa hiyo ina maana kwa maneno mengine, watu wengine hata kama walikuwa wana madhaifu katika usimamizi wa dhahabu, wameshasema wale wenye matatizo si mliwaona? Kwani kwetu sisi kuna mtu amekamatwa? Si mliwaona? Kwa hiyo ina maana sasa hivi tatizo la utoroshaji wa dhahabu kwa akili ya kawaida, tatizo liko polisi. Lakini inawezekana sio polisi, sio polisi peke yao, lakini tu kwa sababu polisi amekamatwa na amefukuzwa, kwa hiyo watu wengine sisi wote huku tunasema kwani mwenye matatizo si mliwaona? Sisi tumeguswa, si wao? Kwa hiyo ndugu zangu, tusaidiane. Mwingine akisema siwezi kushangaa, lakini polisi akisema hivyo nitamshangaa sana. Kama mimi siwezi kukamata na hata bora niachie tu, kwa sababu hata nikikamata nafaidika na nini? Unless labda kama ukikamata mgao unaenda kwa watu wengine, wewe upati, ndio labda manunguniko ya namna hiyo. Lakini sasa tutatoa zawadi, iwe ni polisi, iwe ni raia wa kawaida, iwe ni mtendaji wa kijiji. Akifanikisha tukamate mtu anayetorosha, akifanikisha tukamate mtu anayenunulia dhahabu nyumbani, tunamzawadia. Tunamzawadia. Hii hela, fedha ya kutoa zawadi hii tutaipata, tunayo. Na wakati mwingine itatokana na huyo huyo. Kwa hiyo mimi niwape moyo. Tumetuhumiwa, tumehusishwa, tuseme yaliyopita yamepita. Sasa tuanze kazi. Tuanze kazi, tusiendelee kuchafua jeshi letu la polisi. Yaani ikitokea tena wakati mwingine kakamatwa polisi mwingine, operation yoyote inawezekana, na mna uwezo wa kufanya kazi kwa muda mrefu. Lakini sasa vijana ninyi, na ndio mnataka mafanikio ya haraka kwa baadhi, mnaweza mkajikuta kama hivyo, mtu ana dhahabu anakwambia una shida gani bwana, hebu chukua hii niache niondoke zangu bwana. Mtu ajaye kushika milioni 50, mtu ajaye kushika milioni 80, anamwacha. Lakini madhara yake unaenda kuligharimu jeshi zima la polisi. Na mimi siwadanganyi, yaani polisi mkoa wa Mbeya mkaonekana wote kuna shida Mbeya kwa sababu tu ya mtu mmoja Chunya. Sasa tusikubali mtu anachukua milioni 30, milioni 20, anachafua hali ya hewa kwa watu wote. Kwa wale vijana bado mna future kubwa, tunawatarajia mtaenda, mtaenda na mtafika sehemu. Sasa kama leo wale tena yule bwana yule mmoja ametoka Lindo nyumbani kwangu pale, sio baada ya siku moja, kesho yake namuona kwenye TV amekamatwa kwenye nani. Kwa hiyo kumbe alikuwa ni tatizo. Nashangaa namuona kwenye TV. Sasa hii mbaya sana. Nilijisikia vibaya sana. Kwa hiyo shirikiane, tutoe taarifa. Na mimi nadhani tuanze tu na polisi kabisa, kwa sababu nishaongea na watendaji wa kata, watendaji wa vijiji. Tukiona tukikamata mtu ananunulia dhahabu nyumbani, na wewe mwenyekiti wa kijiji upo, Mtendaji wa kijiji upo, kwa sababu hao wanunuzi wa dhahabu sio kwamba hawafahamiki. Na hizi dhahabu unaona sasa hivi wanapanga foleni kwenye masoko yetu ya dhahabu, nyingi ni zile walikuwa wananunulia nyumbani, sasa hivi wanaogopa, kwa hiyo watu wanaleta dhahabu. Sasa nikawaambia watendaji wa vijiji, tukikamata mtu mwananchi ananunua dhahabu na wewe upo, tunamkuunganisha kwa sababu wanafahamika. Mbona leo baada ya kufuatilia mambo na kwa wepesi na kwa umakini, sasa hivi wanapanga mstari kunani, wanapanga mstari kuuza dhahabu. Ina maana hiyo dhahabu yote ilikuwa inanunuliwa nyumbani. Lakini ni kweli kwamba hata nyie polisi, baadhi yenu askari, mlikuwa mnajua fulani ananunua dhahabu nyumbani, mlikuwa mnafahamu. Lakini sasa sijui mlikuwa mnafaidika na nini, kwamba akinunua dhahabu nyumbani nyie mnafaidikaje? Kwa hiyo ndio maana nikasema sasa swala la kulinda dhahabu Chunya iwe ni ajenda yetu ya kudumu. Ina maana tunapofanya paredi tukidisperse, tuna disperse kwenda kuilinda dhahabu ya Chunya.
Nikushukuru kwa yale ambayo umeongea na askari na uendelee na hilo, sababu unapoongea wewe ndiye rais wa wilaya, hata wao watatoka wamefarijika kwamba tumeongea na mkuu wetu, kuliko kusikia pembeni. Na kukiwa na lazima wakati wote niite tushauriane ofisini, yenye kunipa maagizo na nipa maagizo, tekeleza na kurudisha mrejesho, ili wilaya iweze kwenda na tuondoe hizo kasoro ambazo zinaonekana. Nitapata muda wa kufanya kikao na askari wangu kusisitiza yale ambayo ninayaona kama yamo. Najua yapo, ukiongoza kundi kubwa la watu si malaika wale, hata malaika waliasi. Kundi kubwa la malaika theluthi liasi, sawa? Kwa naamini kwamba askari kwa yale ambayo tumeambiwa tusijihusishe, asiwepo askari atakayeonekana kukiuka maadili ya utumishi. Nashukuru mkuu na asante sana.
Jamani, serikali imefanya hatua kubwa sana mpaka hapa tulipofika. Tunawashukuru nyinyi, tunawategemea kwamba mmekuwa ni sehemu ya mikakati hiyo mpaka hapa tulipofika. Mtakumbuka kwamba hatukuwa na masoko, yamekuja yameanza mwaka jana, na la Chunya limeanza mwaka jana mwezi wa 5, na baada ya kuanzishwa kwa soko ndio mnaona mapato ya serikali yamekuwa makubwa. Chunya tulikuwa tuna wastani wa kupata kilo 20 kwa mwezi, lakini sasa hivi tunazungumza kilo zaidi ya 200 kwa mwezi. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa sana. Sasa tusibeze haya mafanikio, tuangalie tuboreshe kwa kwenda mbele zaidi. Mimi nafikiri tungefikiria hicho. Vile vile tumeingia kwenye mkazo, tumeweka mkubwa kwenye maeneo ya elution, kwa sababu dhahabu nyingi tunaweza control yetu kubwa imekuja kwenye elution, kwa sababu kwenye elution unapoweza kuivuna dhahabu sasa ukaishika. Kule mwanzoni bado ni process za udongo, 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 unaingia kwenye carbon, carbon inaletwa kwenye elution, kwenye elution unapata dhahabu. Kwa hiyo lazima tuweze kudhibiti kwanza kwenye mali pale. Mahala kufika mahali tumeona kwamba tumefanya utafiti kidogo tukagundua kumbe dhahabu ya kwenye mercury ni nyingi zaidi kuliko dhahabu ya elution. Mwaka jana wakati tuko kwenye mkutano wa wadau wa wachimbaji kwenye kile kikao cha jumla cha kitaifa na Mheshimiwa Rais akiwa ndio mgeni rasmi, nakumbuka mbunge wa Geita alizungumza, Msukuma maarufu kama Msukuma, alizungumza kwenye kile kikao kwamba tunahangaika na dhahabu ya elution tu, lakini akasema dhahabu ya mercury ni nyingi kuliko hata dhahabu ya elution. Wengi tulikataa, tulisema huyu ni muongo, lakini kwa sababu ni mchimbaji na yuko kule anajua. Sasa ule usemi tumeanza kuprove ni kweli. Sisi tu hapa Chunya sasa hivi dhahabu ya mercury ni nyingi kuliko dhahabu ya elution. Zinakwenda zinalingana kidogo, kana wakati mwingine dhahabu ya mercury inakuwa ni nyingi kuliko dhahabu ya elution. Sasa tafsiri yake ni kwamba kuna dhahabu nyingi sana huko inayopatikana kwa wachimbaji wadogo ambayo hatujaanza kuicontrol vizuri.
Kwamba ili swala zima la utoroshaji, ofisi husika labda ingechukua nafasi ili kuweza kuelimisha askari na wengine ambao watahusika kwenye mkakati mzima wa udhibiti wa utoroshaji wa madini, kwamba wajue nini maana ya utoroshaji na ni nini kinachotorosha, kwa sababu kuna baadhi hata madini hawayajui. Hata ukimuonesha hivi hajui chochote. Kuna mtu mwingine nasikia sijui kuna kitu kinaitwa carbon, sijui kinaitwa sijui mchanga, haelewi. Sasa labda ofisi husika zingechukua nafasi ili kuweza kutuelimisha tuweze kujua, ili kusudi hata unaofanya kazi huko unachokipekua unakijua.
Hapa kwenye dhahabu kuna hizi kremu ambazo kuna wachimbaji wadogo wanachimba wanamuuzia diga ambaye analeta hapa soko kuu. Swali langu ni kwamba je, kuna uhakika gani wa kile kiwango wanachokusanya kwa wachimbaji wadogo kinafika chote hapa soko kuu? Na kama si chote, kinachobaki anapeleka wapi? Sababu wachimbaji wadogo wanapokuwa wamefanya ile kazi ya kuchimba wakamuuzia yeye kwa zile gramu ndogo ndogo na zile pointi, yeye baada ya kukusanya mzigo anauleta hapa, analeta peke yake bila ulinzi, bila kusindikizwa na askari wala bila ushahidi wa afisa madini kwamba kiwango alichokusanya kwa juma hili ni gramu 5 na zimefika 5. Sasa kama ni 5 basi huyo kweli ni mzalendo. Lakini je, kama sio zote, kile kiwango kingine kinaenda wapi? Na je, kuna mkakati gani basi wa kuweza kuangalia kwa kila kremu, walau basi wepo afisa madini mmoja ambaye atasimamia swala zima la ukusanyaji na kuwa na takwimu zake, ili mtu anapokuwa anakuja na ile leseni au anakuja na risiti au kibali au taarifa yoyote kwamba kilichokusanywa kwa juma hili ni kiwango hiki na kilichofika ni hiki, ili anapokuwa anaingia kwenye mauziano sasa kwenye soko kuu hapa kiwe ni kiwango ambacho kweli kimekusanywa na hakuna longolongo yoyote ambayo imefanyika.
Swala la elution, watu wa madini wao ndio waliokuwa wanaenda kupandisha peke yao, sijui bado linaendelea mpaka saizi, wao ndio wanaoenda kupandisha peke yao, ila kwenye kushusha ndio kunakuwa na mtu kutoka halmashauri, kutoka usalama na kutoka polisi, wanaenda kushuhudia kushusha, lakini hawakushiriki kupandisha, wanashusha kitu ambacho hawakijui. Kwa hiyo tunaona wazi kabisa hatukuwa na mpango mkakati. Kwa hiyo tukubaliane kwa pamoja, Chunya hatakuwa na mpango mkakati juu ya utoroshwaji wa madini, lisitufie sisi polisi peke yetu. Sisi tuliokuwa humu ndani tunajua ukweli, kwa sababu mimi naongea kwa mifano. Dhahabu zilikamatwa Mwanza kilo ngapi? Zile 300, lakini Chunya zilitoka kilo 70. Dhahabu zile zilikamatwa pale uwanja wa ndege zilitoka Ota Maini, zilikamatwa uwanja wa ndege pale. Dhahabu zile zilizoonyeshwa Ikulu kilo 35 zilitoka Nyamaswa Makongolosi pale. Kwa hiyo sisi hatukuwa na mpango mkakati, sio kama tulikuwa tujui au taarifa zilikuwa hamna. Ukisema taarifa zilikuwa hamna unakosea, kwa sababu waliokamata ni polisi, si ndio? Tafsiri yake kulikuwa na taarifa, taarifa ilikuwepo, ila wakatumia fursa.